Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia yanakuwa posted kila siku kama unatumia mitandao ya kijamii ama app yetu ya Uzima Time Podcast. Lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na namna pekee unaweza ukafikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio ama iwe kwa njia ya mitandao ya kijamii ama iwe kupitia Uzima Time podcast ama app yetu ya Uzima Time. Asanteni sana kwa hilo mnalolifanya. Hakika mnadhihirisha kwa vitendo kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka Bwana Yesu alituachia agizo ambalo tunalitekeleza katika njia mbili kubwa. Agizo lake lilikuwa linasema tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa maana hiyo basi, kila mara wewe unapohamasisha mtu kusikiliza, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, ama wewe mwenyewe ukachukua hatua ya kwenda kumfundisha na kumshirikisha mwingine kile ambacho umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi unakuwa umefanya kazi hiyo na umetekeleza hiyo agizo la Bwana Yesu kwa vitendo. Kumbuka tunatembea na somo linalosema rafiki wa Yesu, na tuliona ufunguo wa mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili kuwa rafiki wa Yesu ni kutii amri yake, ni kusikiliza maagizo yake na kuyafanyia kazi. Kwa kila mara unapohamasisha wengine, aidha kwa kuwahubiria ama kwa kuwafundisha, maana yake ni kwamba umeshiriki kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo unatembea katika upendo, umekaa katika pendo lake, na furaha yake itabakia ndani mwako, na hivyo furaha yako wewe itafurika. Nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante, maombi yenu ni ya muhimu sana, endeleeni, msiache. Kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, na mpango wa Yesu Kristo alisema, wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo anajenga kanisa. Kwa nini? Kanisa ni mwili wake. Hakuna mtu anayesema leo nakula chakula tu ili kidole kiweze kukua, ama leo nakula chakula ili sikio liweze kukua. Hapana, tunakula chakula kwa ajili ya kuimarisha mwili mzima. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Bwana Yesu anahudumia mwili mzima. Kwa hiyo basi kila unapofanya maombi, na mimi ninapozungumza neno hapa, na mwingine anapohamasisha wengine kusikiliza, kwa pamoja kama mwili wa Kristo tunasababisha mwili wa Kristo kukua na mwili wa Kristo kujengeka. Kwa hiyo asanteni sana kwa maombi yenu. Nishukuru wale wote ambao wamekuwa wakisupport vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha. Kazi yenu ni njema. Kazi yenu ni njema. Na kama nilivyokushirikisha katika kipindi kilichopita, kwa maana ya siku ya Jumapili huwa ni siku ya maombi, nilikuambia kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba taifa letu la Tanzania linakuwa saturated, linafikiwa na mafundisho ya Neema na Kweli, kwamba kila nchi ya ardhi ya, ama kila nini, kila sentimita ya ardhi ya taifa letu la Tanzania, kwamba injili ya ufalme wa Mungu, injili ya Yesu Kristo iweze kufika. Kwa hiyo lengo letu ni kufikia watu wengi kwa njia ya redio na njia nyingine mbadala kama vile Facebook, YouTube, WhatsApp na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kwa maana hiyo basi, wale wote ambao mmekuwa mkijitoa kwa fedha na mali, endeleeni kufanya hivyo. Nilizungumza kipindi kilichopita nikasema, imagine ukapata watu 3,000 wakaamua kujikomiti 10,000 kila mwezi. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumekusanya milioni 30. Milioni 30 zinatutosha kwenda kwenye radio station zote za Tanzania ambazo zitatukubalia, na tukawa tuna vipindi vya Neema na Kweli asubuhi, mchana na jioni kama kidonge vile. Na kwa maana hakuna atakayeweza kutoroka. Na kwa maana hiyo kazi ya Ibilisi, Ibilisi atakuwa na wakati mgumu sana. Na ndio maana mara nyingi Ibilisi anashawishi watu, na si ajabu alishakushawishi wewe usitoe kuchangia kazi ya Injili. Kwa nini? Kwa sababu anajua hakuna uhuru kwa watu. Watu hawawezi kufunguliwa, watu hawawezi kupona, watu hawawezi kutoka kwenye vifungo kama hawataijua kweli. Anajua kabisa. Kwa anajua nikizuia watu wasijue kweli, watu wataendelea kuwa mateka. Na kwa maana hiyo basi, kila mara mimi na wewe tunapopata msukumo ama tunapoalikwa kuchangia mafundisho ambayo yamesimama katika kweli ya Kristo, alafu nikakataa, maana yake ni kwamba nimekuwa partner na Ibilisi badala ya kuwa partner na Yesu. Basi tunaendelea na somo letu moja kwa moja. Hii ni wiki yetu ya pili na tuko kwenye Yohana 15, Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 15. Nataka niweke msingi fulani, ni mzuri kabisa. Ni jambo moja kujua kwamba unatakiwa kuwa rafiki na Yesu, na yes niligusia kwamba, hebu tusomee kwanza Yohana 15:15. Anasema siwaiti tena watumwa, anawaambia mitume, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo tangu mwanzo tulipoanza wiki iliyopita nilikwambia kwamba rafiki, kufuatana na maelekezo ya Bwana Yesu, rafiki anajua yote ambayo Bwana Yesu anajua, mtumwa hajui. Na nikakwambia lazima tufanye uamuzi wa kutoka katika hali ya kuwa mtumwa kwenda kuwa rafiki. Sasa nafahamu Paulo kwenye barua zake pamoja na Petro wanasema labda Paulo mtume ama mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, ama Petro mtume na mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, najua. Lakini kumbuka wanavyozungumzia utumwa ni lugha ya upendo, kwamba wamejitoa wao kwa Yesu Kristo kwa 100%. Lakini kumbuka kabla ya hapo ni marafiki. Wamekuwa marafiki wa Yesu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wamejua yote ambayo Bwana Yesu alikuwa anajua, na ndio maana wametuandikia nyaraka, ndio maana wametuletea Injili, Injili ikatufikia sisi. Kwa hiyo hawa sio watumwa kwa sababu ya ujinga kutokujua, ni watumwa kwa sababu ya upendo wao kwa Yesu Kristo. Na ndicho tunachokisema hapa. Yes, kama umemwelewa Yesu kweli na kama umekuwa rafiki yake kweli, rafiki wa kweli, maana yake ni kwamba kuenenda kwako utajitoa kwa hali na mali. Utakubali kitu kingine chochote zaidi ya kuona maslahi ya rafiki yako Yesu yanafanyika. Kwa lugha nyingine, naishi kwa ajili ya kwake yeye. Sijui kama unanielewa. Okay, ngoja nikuonyeshe labda tena mahali nikakuonyesha afu tarudi hapo. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 5, alafu nitaanza mstari ule wa 14. Usikie kitu ambacho Mtume Paulo anazungumza. Alafu tena mpaka mstari ule wa 15. Anasema hivi, maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, yani Yesu, basi walikufa wote, watu wa ulimwengu mzima. Anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo utakapokuta mitume wanajiita mtumwa, maana yake anasema kwamba mimi nimeamua kwa sababu ya upendo wa Kristo kwangu mimi, kwa sababu amenipenda mno, kanifanya mimi kuwa rafiki yake, kaninunua kwa damu ya thamani kwanza, kanikomboa kutoka katika himaya ya Ibilisi, kisha baada ya kuja kwake kanifanya mimi kuwa rafiki yake. Nachagua, kama ambavyo anaeleza Paulo hapa, sababu ya mimi kuishi kuanzia sasa hivi ni Yesu Kristo, sio kitu kingine chochote. Yesu Kristo ndo kipaumbele changu, yeye ndo nambari moja wangu. Mipango yangu yote na maamuzi yangu yote yanamzunguka Yesu Kristo. Kwa nini? Siishi kwa ajili yangu mimi mwenyewe tena, naishi kwa ajili yake Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili yangu. Ndio maana unaona anatumia lugha ya mtumwa. Sasa baada ya kusema hayo, nikakwambia tunatakiwa tufanye maamuzi ya kuwa rafiki. Lakini tukaona Bwana Yesu anasema natakiwa nifanye nini niweze kuwa rafiki yake. Twende kwenye Yohana 15 tena. Nitarudia hivi vitu mpaka tuweze kuvielewa rafiki, kwa sababu ni muhimu sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mungu hana shida na wewe kustawi, hana shida na wewe kupendeza, kuwa na maisha mazuri, hana shida na hiyo. Lakini shida ni kwamba saa nyingine tunashindwa kupokea na tunashindwa kumuelewa kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatujamjua vizuri bado. Na Bwana Yesu anasema kumjua ama kujua yote anayoyajua kutoka kwa Baba, unatakiwa uwe rafiki yake. Sasa tukasoma, angalia tulisoma Yohana 15:9, nitarudia kidogo summary tuweze kuendelea. Yohana 15 tunaanza mstari wa 9. Bwana Yesu anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa anasema kaeni katika pendo langu. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ifanye nini? Ifurike. Sasa nikakutafsiria kipindi cha juzi nikakwambia kwamba anasema hivi, hayo nimewaambia ili furaha yangu ibakie ndani yenu na furaha yenu ifurike.
Ndio tafsiri sahihi. Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Alafu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Amri mpya, tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye. Sasa nataka tupige hatua kidogo. Labda ngoja nifafanue kidogo kuhusu hii amri. Nilikwambia kati ya mitume 12 aliyekuwa karibu na Yesu na aliyekuwa akiegama kifuani pa Yesu, na ambaye sasa shida ni kwamba unajua vitu vingine ukisoma kwenye Biblia inakuwa kama vichekesho vile. Unakumbuka katika ukisoma Injili ya Yohana, Yohana mwenyewe anaelezea kwamba yeye ndo alikuwa kipenzi cha Bwana Yesu. Sijui kama umewahi kusoma rafiki. Ngoja nitafute kidogo hapa, alafu anasema kwenye Yohana, ngoja kidogo nitaipata sasa hivi. Twende Yohana mlango wa 21 mstari wa 20. Yohana mlango wa 21 mstari wa 20. Sikia hii kitu. Tunaanzia mstari wa 20, tutaendelea mistari michache pale mbele. Anasema hivi, Petro hapa ni baada ya Bwana Yesu kufufuka, kaenda akawakuta walikuwa wanavua samaki, alafu akauliza mna kitoweo? Wakasema hawana. Walipotoka wakaja wakuta Yesu ameshawaandalia nani samaki na chapati, mambo safi kabisa. Then mstari wa 20, Petro ameshakabidhiwa kulichunga kanisa ama kulisha kundi. Sasa mstari wa 20, Petro akageuka akamuona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi, mstari wa 24, ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Sasa nisikilize, ngoja nirudi pale juu. Sikiliza ule mstari wa 20. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa chakula cha jioni. Swali, unaonaje rafiki, ungekuwa rafiki wa Yesu ukawa unampenda na yeye anakupenda kama ilivyokuwa kwa Yohana? Yaani Bwana Yesu anakupenda mpaka watu wanajua kwamba anakupenda. Unanielewa ninachojaribu kuzungumza? You see, kwamba unakuwa rafiki yake, anakupenda mpaka watu wanajua kwamba anakupenda. See, inatakiwa akupende mpaka uone aibu. Kwa Kiingereza wanasema uwe embarrassed, kwamba unaona aibu. Unaambia bwana sasa bwana too much. Wewe kila saa tu hebu mezea basi. Maana wengine watanielewaje? See, Bwana Yesu alikuwa anampenda Yohana. Yohana alikuwa ni rafiki kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu Yohana aliweza kulipokea pendo la Yesu Kristo na yeye akampenda Yesu Kristo. Kwa hiyo akapata nafasi ya kuegama kifuani pake. Sasa swali linakuja, nafikiaje hapo? Nawezaje kufika hapo? Kwa hiyo leo nataka nikusomee mstari ambao tutautumia kwa takriban wiki 3 tukichambua. Maana kuna mambo yalionona, kuna mambo yaliyoshiba pale ambao tutayaangalia kwa kina, ambayo atatufikisha mahali. Kwa sababu tuliona kukaa katika pendo la Yesu Kristo ndio ufunguo wa kuwa rafiki yake. Na ili nikae katika pendo lake, amesema lazima nizishike nini? Amri zake. Lakini pia nitaka kueleza kitu hichi. Lakini pia kwenye kushika amri zake nini? Nilikuwa nazungumza habari ya Yohana alikuwa akiegama kifuani pa Yesu. Sasa twende tukaangalie yeye alisemaje kuhusu kushika amri zake. Maana kama kuna mtu alimuelewa Yesu vizuri ni Yohana huyu aliandika, ama mtume Yohana. Kwa moja kwa moja tulishaisoma, hata nataka tuisome tena. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Alafu nitaanza mstari ule wa 21. Anasema hivi: wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo anasema kama moyo wako haukuhukumu, una ujasiri mbele za Mungu. Na niseme kitu kidogo hapa. Watu wengi sana huwa mioyo yao inawahukumu, alafu wanadhania kuwa ni Roho Mtakatifu ndio anawahukumu. Anasema yani Roho akanihukumu, yani Roho akanihukumu. Nikwambie kitu rafiki, Roho hahukumu, moyo wako ndio unaokuhukumu. Nirudie tena, moyo wako wewe ndio unaokuhukumu. Na tena nikwambie kitu, kuna namna ambayo kama hujafundisha moyo wako ukakubaliana na neno la Mungu, unaweza moyo wako ukakuhukumu na kukunyuka katika vitu vingine ambavyo sio makosa. Ndio maana moyo wako lazima uufundishe kwa neno la Mungu. Si Yakobo 1:26 anasema, na kwa maana hiyo kuna watu wameifundisha mioyo yao vibaya, wameeleza mioyo yao vibaya, kwa hiyo wameiambia mioyo yao uongo, na kwa maana hiyo mioyo yao inapata shida. Wakiingia kwenye mazingira fulani fulani, wakiona mambo fulani fulani. Kwa mfano tumeambiwa tuende ulimwenguni tukawe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi, lakini pia ni nuru ya ulimwengu. Tumeambiwa tuwafuate waliopotea. Leo hii kuna baadhi ya Wakristo wakikuona, kwa mfano umekwenda baa, umekaa na watu, hey! Yaani mioyo yao inanyenyuka, ama ukamwalika ukamwambia hebu njoo basi tukae tuongee na hao, la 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 la, moyo wake unapata shida. Wanasema wewe ni wa kuzimu, wewe ni wa shetani, umeendaje kukaa basi? Kumbuka sijazungumza kwenda kunywa pombe, nazungumzia kukaa. Labda una rafiki zako na ndugu zako ama una watu unaenda kuzungumza nao, lakini wako baa. Na namna pekee unaweza kuwafikia, in fact utawafikiaje waliopotea? Waliopotea hawaji kanisani, waovu hawaji kanisani. Kwa hiyo inabidi uwafuate wapi? Huko huko waliko. Na kwa hiyo mtu anapata shida, moyo wake unamhukumu. Lakini Biblia yangu inasema Yesu alikuwa anakaa na watoza ushuru, alikuwa anakaa na walevi, mpaka makahaba walikuwa wanaweza kumfikia Yesu akiwa katikati ya watu. Na ndio maana wakasema, walimwambia sema, Bwana Yesu anasema hivi katika Mathayo 11, Yohana alikuja hali wala hanywi, mkasema ana pepo. Mwana wa Adamu alikuja anakula na kunywa, mkasema nini? Mlevi na mlafi huyu, rafiki zake watoza ushuru. Kwa hiyo walikuwa wanamtukana na kumdhihaki. Kwa sababu gani? Wana standard yao ya usafi. Na kwa maana hiyo kuna watu leo hii wakiona mtu mwingine ameenda baa na shuhudia, wengine hata hawathubutu kwenda kushuhudia baa, hawathubutu kwenda kuhubiri injili baa. Sasa hawa walevi hawaji kanisani, hawa walevi hawaji kwenye mikutano ya injili. Na sisi tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu, sio nuru ya kanisani. Maana kuna wengine wanadhania wameitwa kuwa nuru ya kanisani. Watu watafikiwaje? Kuna wengine hawathubutu kwenda kumhubiria injili mganga wa kienyeji. Ay. Tena wakiona kwa mganga wa kienyeji wanakimbia, kisigino kinagusa kisogo. Sasa haifai namna hiyo. Tuendelee na somo letu. Kwa hiyo waraka wa kwanza Yohana 3:21 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba kuna watu mioyo yao inawahukumu. Kwa hiyo moyo wako lazima ufundishe na kweli ya Kristo. Ngoja nikupe mfano mdogo kwa Wakristo, ama twende kwa ndugu zetu Wahindu ama Wahindi, tumezoea hivyo. Ingawa sio Wahindi wote, sio Wahindi wote ni Wahindu. Kuna Wahindi wengine ni Waislamu na kadhalika. Lakini Wahindu wanaamini ng'ombe ni Mungu. Na kwa maana hiyo hawali nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo akikuona wewe unakula ng'ombe, anapata dhamiri yake, moyo wake unamhukumu. Na labda ingetokea akawa amekula, ukamwambia umekula ng'ombe, inampa shida. Lakini wewe hapo ng'ombe unakula bila shida yoyote, kwa sababu moyo wako umefundishwa kwamba kula ng'ombe ni halali. Yeye moyo wake umefundishwa kwamba kula ng'ombe ni haramu, kwa sababu ng'ombe ni Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Hiyo ndo tofauti. Ni kama vile una Wakristo ambao wanakula kitimoto na kuna Wakristo ambao hawali kitimoto. Wasabato hawali kitimoto. Wakristo wengine wote wanafyagia kanyaga twende. Na kwa maana hiyo huyu msabato akaja, alafu ukamwekea nyama ikawa ni kitimoto, alafu akajua, moyo unaanza kumshughulikia. Lakini wewe ambaye umezoea kula kanyaga twende, ukiambiwa ni kitimoto unasema naweza kupata sahani ya pili. Kwa sababu moyo haukuhukumu. Sasa angalia hii.
Anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo nimekufundisha nini? Hakikisha moyo wako umeufundisha na kweli ya Kristo, ili usije ukakuhukumu kwa mambo mengine ambayo hayana kichwa wala mguu. Sasa kuna mambo mengi sana ya kuzungumza hapa, lakini naelekea kwa mstari wa 22. Anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kwa hiyo anasema tunashika amri za Mungu na kuyatenda yapendezayo machoni pa Mungu. Angalia ile mstari wa 23. Anasema na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwa amri ni mbili. Moja, of course unaweza kuongeza na ya kumpenda Mungu. Sawa? Kwa moja ni kuliamini jina la Yesu Kristo. Na watu wengi sana hawaliamini jina la Yesu. Na labda hapa nitakuja kuendelea kwenye hichi kipengele hapa. Very interesting. Anasema kuliamini jina la Yesu ni amri. Nakumbuka miaka mingi iliyopita wakati nimeanza safari yangu na Bwana Yesu, nikapigaga maombi moja ya kukata na shuka na shoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nitakapoenda kuombea wagonjwa kwa jina la Yesu wapate kupona. Naomba nitakapoenda kuombea kwa jina la Yesu watu mpaka siku moja nikasoma, Roho akaniambia maombi yako yale ni maombi kiwete. Uwezo ukamwomba Mungu kwamba ukienda kuombea watu kwa jina la Yesu wapone, kwa sababu amekupa amri, uliamini jina lake. Swala la kuamini jina la Yesu sio hiari, ni lazima. Ni amri, ndio maana inaitwa amri. Lazima uliamini jina la Yesu. Na amri ya pili anasema mpendane ninyi kwa ninyi. Sasa kipindi kijacho nitakuja kukuonyesha. Hii ni issue. Wewe unaliamini jina la Yesu? Unaliamini jina la Yesu? Kama unaniambia ndio naliamini jina la Yesu, naomba nikuulize swali dogo tu. Mnapokutana katika ibada yenu, Bwana Yesu alisema nini? Bwana Yesu alisema nini? Twende tukasome hapo nikuache na swali. Sijui kama muda utaniruhusu. Twende Mathayo 18. Kumbuka tunaangalia amri ya kuliamini jina la Yesu. Basi chombo changu kimekataa, kimenibania hapa. Lakini nataka kusema kitu hichi kwamba kuna watu wengi sana wanadhani kwamba wanaliamini jina la Yesu lakini hawaliamini. Kwa nini? Kwa sababu hawafuati kile ambacho kitu changu kimekubali hapa. Twende Mathayo 18. Mathayo 18 alafu mstari wa 19 hadi wa 20. Sikia anavyosema. Bwana Yesu anasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake na yeye yupo. Swali langu ni hili, mnapokutanika kanisani ama kwenye vikundi vyenu vya maombi, vikundi vyenu vya kufanya fellowship, je, mnakutanika kwa jina la nani? Of course kwa jina la Yesu. Je, mnaamini Yesu yuko hapo katikati yenu? Mnasema ndio mwalimu, tunaamini. Kwa nini mnaanza kwa kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu? Kwa nini mnaanza kwa kufunga shetani na nguvu zake na kazi zake badala ya kutambua uwepo wa Yesu? Hebu niambie, pepo gani, shetani gani anaweza akawa na ubavu mahali ambapo Yesu yupo? Nasema lakini Ayubu alivyoenda, Ayubu ni agano la kale, Yesu alikuwa hajaja. Oh, wana wa Mungu alivyojidhihirisha na shetani alijidhihirisha. Achana na mambo yaliyopita na wakati. Yesu mwenyewe amesema wawili watatu kusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa kama unaliamini jina la Yesu, ungeanza kwa kushukuru na kutambua uwepo wake. Unajua nini rafiki, nikwambie kitu? Muda umeisha, kesho nitakumegea kwa undani zaidi hichi ambacho nimekianzisha. Kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukaliamini jina la Yesu kama Mungu alivyoamuru, hatua ya kwanza ni kumpokea. Fanya maombi yafuatayo rafiki. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Leo hii nakuita Baba kwa sababu naamini kwa moyo wangu kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba niwe rafiki yako. Asante kwa maana naamini mimi ni mwana wa Mungu na kwamba mimi sasa ni rafiki yako. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Tuandikie, tujulishe, usikae kimya na ushuhuda huo ni mkubwa mno. Huo ni ushuhuda ambao umesababisha mbinguni wameshangilia. Tuambie na sisi tuungane na mbingu kuweza kushangilia. Basi Bwana Yesu atakutunza mpaka siku atakapokuja. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.